Waziri, sisi wilaya ya Musoma tumeamua kufanya kazi kwa pamoja kama timu moja, kwa maana ya elimu, afya, kazi yetu ni moja, na kazi zetu huwa zina ubora wa kutosha, na tofali zetu tunapeleka kwa ajili ya watu kwenda kupimwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majengo haya yatakaa zaidi ya miaka 100, na kama unavyoziona ziko vizuri. Tutatoka hapo tutaenda Mwisenge pia utaona. Mimi nikuhakikishie kwamba kazi hizi zitafanyika vizuri. Mpelekee Mheshimiwa Rais salamu kwamba kwa wilaya ya Musoma tumeamua kufanya kazi na nzuri zaidi kwa wilaya ya Musoma kote, hata kule Mwisenge utakuta wanawake ndio wanaofanya kazi na wameonyesha ubora wa kazi. Kandarasi hapa ni mwanamke, kwa hiyo wanawake wanaweza. Kwa hiyo nakushukuru sana, na wewe ni mwanamama na sisi tumeamua kukuenzi kama kina mama wanajenga majengo haya katika kipindi hiki. Asante sana.
Kwanza mimi nianze kwa kutoa pongezi za dhati kwa uongozi wa halmashauri ya Rorya. Kwa kweli nimefurahi si tu kwa ubora lakini na kasi ya kazi. Maana unaweza kuwa na kitu bora ambacho hakiishi, pia mwisho wa siku kinakuwa hakina tija. Fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za udhibiti ubora, ofisi 100 zilitolewa na wizara mwezi Mei 2019 kwa halmashauri zote. Lakini hii sasa ni ofisi ya 4 kuitembelea. Tatu kati ya nilizotembelea ziko katika hatua ya msingi. Hawa wenzetu wako kwenye kupaua. Lakini nina taarifa kwamba kuna baadhi ya halmashauri yani hawajaanza hata kuchimba msingi. Sasa hii ni salamu kwa watu ambao ni wazito katika kufanya kazi yao. Wadhibiti ubora watambue kwamba wao ndio jicho la serikali katika kuangalia ubora. Sasa kama wao wenyewe watakuwa hawana uwezo wa kufanya mambo madogo madogo, wajue kwamba hata kusimamia vitu kama hivi ni sehemu ya tathmini yao. Kwa hiyo niwapongeze sana halmashauri ya Rorya, kwa kweli kazi yenu ni nzuri, iko kwenye viwango, lakini pia yani kasi yenu ni kubwa. Lakini pia niwapongeze kwamba hata fedha kwa mujibu wa taarifa niliyopewa mpaka hapo walipofikia wameshatumia milioni 59, lakini wameshalipia mabati na wanabaka ya simenti mifuko 250, 216. Na ukiangalia pia bado wanabaka ya matofali. Kwa hiyo ninaamini kwamba mpaka hata ujenzi kukamilika change kubwa tu itabaki, kwa sababu bado wanayo fedha taslimu zaidi ya milioni 97 mkononi. Kwa hiyo ukiangalia fedha iliyotumika na kazi iliyofanyika, kwa kweli ni kazi nzuri. Na hii sasa iwe ni salamu kwa watu wengine, kwa sababu size ya ofisi na material ambayo inatakiwa kufanyika kote katika ofisi ambazo tumepeleka 100 inafanana. Kwa hiyo kama kuna watu wengine wenye mikono ya udokozi dokozi wakae vizuri, kwa sababu watu waadilifu kama huyu mama hapa watakuja kufanya na sisi tuwakague vizuri mtu atakapokuwa anasema kwamba fedha haitoshi. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha wadhibiti ubora wa mkoa wa Kigoma. Tena mimi sijui hawajitakii mema, mkoa ambao waziri wa elimu ndiko anakotoka. Mambo aliyoyafanya ni ajabu, ni mambo ya ovyo. Waangalie wenzao, meenda kule Musoma, halmashauri ya mji wa Musoma wanafanya vizuri, walichelewa kidogo kuanza, lakini kasi yao ni nzuri na iko kwenye ubora mzuri. Kwa hiyo naamini wataendelea vizuri. Ukiangalia hapa Rorya ndio excellent kwa sababu ubora mzuri, lakini na kasi, kwa sababu tunapotoa hizi fedha tunataka ujenzi ukamilike. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadhibiti ubora wa wilaya zote ambazo zimepata fedha hizi 100 kuhakikisha kwamba ikifika Novemba 2019 nataka hizi ofisi 100 ziwe zimekamilika ili tuweze kuendelea mbele, kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwa na maneno mengi kwenye elimu alipokuwa anazindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Novemba 2015. Alisema sentensi moja tu kwenye elimu kwamba katika serikali yake atahakikisha kwamba anaboresha elimu, sayansi na teknolojia. Na haya ndio maboresho tunazungumzia, kwamba serikali ya awamu ya 5 inajenga ofisi 100 za udhibiti ubora. Hili si jambo dogo, kwa sababu hao wadhibiti ubora yani walikuwa kama tu ni mtoto wa kambo, anakuwa anatafutiwa sehemu, unakuta wengine amekaa na mtu wa kilimo. Sasa kidogo inakuwa ni ngumu, huyu anazungumzia mambo ya elimu, huyu anaanza kuzungumzia pembejeo. Kwa hiyo hata ile ufanisi wa kazi ulikuwa ni mdogo. Lakini sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa anajua kwamba rasilimali zipo, lakini kulikuwa na mianya. Kwanza, kitu cha kwanza, njia zote za panya, rushwa, watu wanaofanya ufisadi, hakikisha anaziba. Na matokeo yake ndio tunayaona, mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani yanawezekana, na tutahakikisha kwamba halmashauri zote nchini ambazo Zilikuwa hazina ofisi za udhibiti ubora, tunazijenga, na hii ni kabla hata 2020. Yaani 20 na 20 kipenga kitakapokuwa kinalia, swala la udhibiti ubora hilo litakuwa halipo, ili Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atakapoanza ngo ya pili kwenye elimu angalie mambo mengine. Wadhibiti ubora walikuwa na changamoto ya magari. Katika bajeti ya mwaka 2017-18 tumewapa magari 45. Na katika bajeti ya mwaka 2019-20 tunayo bajeti ya magari takriban 35, ambayo yote hiyo ni kuonyesha dhamira ya serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu na tunaiboresha kwa vitendo.
Ujenzi wa nyumba hii umeanza mwezi wa 5 mwishoni, ndio wameanza, wakafanya preparation, wakaunda kamati kama ambavyo maelekezo yalitolewa. Kwa hiyo wameanza, tuseme ni mwezi wa 6 ndio wameanza exactly kujenga, kuchimba. Ni kwa sababu ya utaratibu ambao wamejiwekea, lakini pia na usimamizi. Mama usimuone hapo. Mama kila wakati ukija unamkuta yuko hapo. Kwa hiyo nasema kwamba ni kwa sababu ya usimamizi na utaratibu mzuri ambao umewekwa, lakini pia na ushirikiano wa zile kamati ambazo zimeundwa kwa ajili ya kusimamia ujenzi huu. Ukiangalia utaratibu ambao wameweka sasa hivi, wameenda kununua material kwa ajili ya kufanya finishing, na wakileta, nadhani itakuwa Ijumaa au Jumamosi, wataleta ni vifaa vyote. Kwa hiyo wanapoanza kuingia site kujenga, wanajenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna tena kutoka kwenda kununua vitu vingine, kwa sababu na simenti ipo tayari. Kwa hiyo wameenda kununua mabati, mbao, vifaa vya wiring, mabomba ya maji taka na maji safi. Kwa hiyo vikija hivyo vitakuwa kazi itaisha. Naamini kwamba hata hizi siku walizosema 24, kama tutaanza wiki ijayo kufanya finishing, zitakuwa ni nyingi. Tunaweza tukamaliza ndani ya muda mfupi ambao uko reasonable. Kwa hiyo tuseme kwamba kwanza tunaishukuru wizara kwa kutoa hizi fedha, kwa sababu hawa ndugu zetu wa udhibiti ubora walikuwa wanapata changamoto sehemu ya kufanyia kazi. Lakini pia kama maelezo tuliyoyapata na tulivyosikia, ofisi hii ikikamilika itasaidia, na naamini kwamba ufanisi utakuwa ni mkubwa katika sekta ya elimu, kwa sababu wasimamizi watakuwa na sehemu ya nani, ambao ndio ugomvi wetu kwamba mambo mengine yote pia ni muhimu, lakini elimu ndio muhimu na ndio chanzo cha mambo mengine yote. Kwa hiyo tunaamini na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutimiza wajibu wake kwa Watanzania, sisi wa Rorya tukiwemo. Tunamshukuru sana na Mheshimiwa Waziri tunamuomba tena safari nyingine anapopata kitu asisite. Sisi usimamiaji, ukisikia mtu anaongea hayo ni ya kwake, lakini tunajiamini, mimi mkurugenzi na viongozi wote tunao mshikamano wa kutosha ndani ya wilaya.